Marhaba kutoka hapa Bahrain, na leo tunatembelea familia ambazo ziko katika harakati za kujikwamua kiuchumi kupitia vipaji ambavyo vimo ndani ya familia. Tumefika hapa kitongoji cha Al-Hid kilichoko hapa nje kidogo ya mji mkuu wa Bahrain, Manama. Ngoja tuingie ndani tuone familia hii inafanya kitu gani. Fuatana nami. Assalamu alaikum.
عليكم السلام. Welcome.
Thank you, thank you, thank you.
Welcome. Welcome.
Baada ya makaribisho, Nura Khalid Musaifa huyo akaanza kukaanga viungo kabla ya kuvichanganya na kufungasha kwenye chupa mahususi zenye nembo ya kampuni yake itwayo Malawal. Pashawa ya kutengeneza viungo ameipata kwa mama yake mzazi aliyekuwa mbobevu wa kupika na kukaanga mbegu za kahawa, yaani buni.
يعني حبيت
Nafurahia kazi hii na nilipanua biashara yangu. Nilianza na mbegu, kisha mimea na kisha pilipili.
من بذور لأعشاب لأشياء متعددة، يعني قمت أسوي فلفل الدقوس، قمت أسوي أشياء يعني درجات، هي جات على درجات.
Baada ya hapo nilianza kuandaa mchanganyiko wa viungo katika ngazi mbalimbali. Nilipitia hatua nyingi kabla ya kufanikiwa.
Nilipotaka kufahamu hatua alizopitia Nora, mumewe alifariki dunia na amekuwa akifanya kazi hii kwa miaka 20 sasa, lakini msaada ulimfikia miaka 10 iliyopita kupitia shirika la kiraia la CAF Humanitarian la hapa Bahrain.
نحصل دعم منهم وتشجيعهم ويساعدونا في شراء الأغراض، العلب، حتى بهاراتي بعد هم ما قصروا معاي.
Nimepokea msaada wa hali na mali kutoka kwao na wamenisaidia kwenye ununuzi wa vifaa na vifunganishio. Wamenisaidia pia kununua viungo.
يعني إذا في مساعدة يعني أنا بروحي بيصير، بس بيصير علي كلافة وايد.
Bila msaada huu ningekuwa kwenye shinikizo kubwa kwa sababu viungo vyenye ubora wa juu ni ghali sana.
يعني البهارات ترى مثل ما نقول غالية، جودتها بعد حلوة، يعني أنت ما بتاخذ شيء رخيص، تبي حق الكاستمر شيء عدل.
Hutaki kununua kitu cha bei rahisi, unahitaji bidhaa za bei ya juu kwa ajili ya wateja wako. Kitu muhimu zaidi ni viungo vinukie vizuri.
طلع الأغراض يعني بهاراتك شيء يعني راقي وفي ريحة، أهم شيء الريحة.
Shirika la CAF lilimfikia pia Iman Farid, mama na mtumishi wa serikali mstaafu, ambaye nilipomtembelea niliona ujasiriamali wake wa kutengeneza biskuti kupitia kampuni yake ya Brown Sugar.
I don't know what is that steps to do it and how can I improve my work,
Sikufahamu hatua za kuchukua na ninaweza vipi kuboresha kazi yangu. CAF ilinisaidia kufahamu jinsi ya kuuza kupitia mtandao wa Instagram na jinsi ya kufungua akaunti ya WhatsApp, wavuti na teknolojia mpya.
help me how to sell in the Instagram and how to make it the WhatsApp website, new technology now.
Nura na Iman ni miongoni mwa wanawake kutoka familia fanisi waliopatiwa mafunzo yanayofadhiliwa na shirika la CAF. Nilipofika katika ofisi za CAF walikuwa wanaendelea na mafunzo kutoka kwa Dr. Budur Buhiji, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Bahrain. Dr. Buhiji akanieleza.
We have here 15 participants. They are housewives.
Tuna washiriki 15.
Some of them used to work, but now they work at home.
Wote ni wanawake walioolewa wasiofanya kazi.
They have entrepreneurship projects like food.
Baadhi yao walikuwa wameajiriwa lakini sasa wanafanya kazi zao nyumbani.
They work at home. They have entrepreneurship projects like food, sweets, spices, chocolate, paints, handicraft products that they can sell in community, and they hope to go outside their community to be international.
Wana miradi ya kiujasiriamali kama vile kupika chakula, peremende, viungo, chokoleti na kazi za sanaa za mikono, bidhaa ambazo wanaweza kuuzia jamii zao. Na sasa wana matumaini ya kuuza kimataifa.
Iman akikumbuka kuwa hakutozwa chochote zaidi ya kupewa mafunzo na usaidizi wa kifedha, machozi alimtoka akikumbuka alichopitia.
They give me experience. They give me I will cry.
Wamenipatia uzoefu, wamenionyesha jinsi ya kuendelea na maisha.
Sorry. They show me how to go in my life.
Changamoto moja ilikuwa kwamba familia yangu haikuruhusu mwanamke yeyote kufanya kazi na mwanaume au kwenda mahala kokote na mwanaume.
One challenge, my family is not allowed to any woman to deal with a man or to go in the same place.
Lakini hivi sasa najisikia vizuri na sawa kabisa.
But now I am feel better and okay.
Baba yangu pia anaona nimeimarika na sasa ananihamasisha nijishughulishe.
My father also see I become strong and he encouraged me to do alone.
Lakini familia fanisi ni nini? Nimefika ofisi za CAF na kupata ainisho hilo kutoka kwa mtaalamu wa uhusiano wa umma Saud Al Mahmud.
Productive families are families that rely on the skills of their members to provide for the family and improve their standards of living.
Familia fanisi ni familia ambazo zinategemea kwenye stadi za wanafamilia ili kuinua maisha yao.
Helping productive families is very important because helping productive families is not just helping individuals, but helping the whole family.
Kusaidia familia hizi fanisi ni muhimu sana kwa sababu sio tu kusaidia mtu mmoja bali pia kusaidia familia nzima. Kwa hiyo kile tunachofanya ni kuwapatia mafunzo na mbinu yoyote ambayo wanahitaji ili kuboresha bidhaa zao na ziweze kushindana na bidhaa zingine sokoni.
So what we do is provide them with the training, with any tools they would need to improve and to compete with other products in the market.
Kazi yetu inashughulikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs, kwa mfano maji, chakula, malazi ili kuimarisha uchumi.
Our work addresses many SDGs, for example, water, food, shelter, improving the economy.
Kila mara tunahamasika kufanya kazi na Umoja wa Mataifa na mashirika mengine mengi.
We are always encouraged in working with the UN and many other organizations.
Kwa usaidizi huu, Nora ana fikra gani?
اسمي أنا.
وبراحتي أنا يعني أتكيف فيه وأسوي أشياء مالي أول، خصوصا إن أنا يعني بحرينية،
Ndoto yangu ya maishani ni kuwa na duka langu lenye jina langu na nilisimamie mwenyewe, ambamo ninaweza kufanya kila kitu tangu mwanzo. Hasa kwa kutambua mimi ni mwanamke wa Bahrain, naandaa kwa mikono yangu na sio mashine.
إن عمل صنع يدي مو بمكاين.
Na imani je?
I want to open a factory and I have my own business and I have staff.
Nataka kufungua kiwanda na niwe nina biashara yangu na wafanyakazi wangu. Hii ni simulizi nitakayomsimulia mwanangu jinsi gani nimekuwa mwanamke bora na shupavu.
This is a story I will tell my child how I become a good and a strong woman.